Nasoma mstari wa 11 Yohana wa 3. Neno la Mungu linasema, mpenzi, usiige ubaya, mbali uige wema. Neno la Mungu linatuambia tuige wema, tusiige ubaya. Mtu yeyote akija anataka uige ubaya, umchukie mwingine, umtenge mwingine, huyo hayuko sawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni hila ya Ibilisi kuja kukosesha imani yako. Anataka kukukosesha taji. Hawezi kunirubuni kumchukia mtu. Usirubunike kumnyima mtu, maana maandiko anasema usimzuilie mtu akihitaji msaada kwako. Hivyo sitamfungia mtu mlango kisa mwingine ameniambia jambo. Bwana asifiwe sana. Nitajitoa kadri neema ya Mungu ilivyoniwezesha kwa jambo lolote. Nitapenda mtu kila mmoja kadri Mungu alivyoniwezesha, wala sitaonyesha unafiki. Sitalalia mtu, sitakimbilia kwa mtu, maana amelaniwa amtegemee mwanadamu. Mimi sitategemea mtu. Bwana asifiwe sana. Nitasimama na Kristo, nitaihubiri injili ya Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mpenzi, usiige ubaya, mbali uige wema. Yeye atendaye wema ni wa Mungu, mbali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Kama wewe unatenda mabaya, haujawahi kumwona Mungu kwenye maisha yako. Usijidanganye na vipawa, usijidanganye na unabii, usijidanganye na kunena kwa lugha, usijidanganye na status ya ofisi ulionayo. Wewe ni mtume, ni nabii, ni mwalimu, ni mchungaji. Kama hautadumu katika upendo, wewe unatajwa mabaya. Kwenye mabaya wewe ndio unashiriki. Unashiriki mabaya kwa wenzako. Haujawahi kumwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana tumeambiwa tuige mema, maana atendaye mema ni wa Mungu. Ukitenda mabaya wewe ni wa shetani. Bwana asifiwe. Haijalishi wamekufanya nini, haijalishi wamekupiga, wamekutoa damu, wamekusema, wamekufukuza, wanakuona aje, wanakwambia wewe ni ibilisi, wanakuita jina lolote ambalo wakukwaze, lakini wapende hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Mwenye masikio na asikie neno la Mungu.